Jumapili tulivu kabisa tarehe 31 mwezi wa 12 2017, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka. Magazeti hapa nyumbani Tanzania ya Kiswahili yamepambwa na habari mbalimbali katika kurasa za mbele. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo Jumapili ni gazeti Nipashe ambalo likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema utata matibabu ya Tundu Lissu Kenya. Wizara ya Afya yaanika msimamo wake, ni baada ya ndugu kudai kuiandikia barua. Na habari nyingine nasema katibu bunge afunguka zito kuanika utajiri wake Facebook. Ni ule wa vitalu 42 hisa kibao Vodacom. Nanasi kudhibiti pressure cancer. Hii ni habari nyingine katika upande wa afya kwamba nanasi linaweza kudhibiti pressure na kansa. Katika upande wa michezo, habari hapa kipaumbele nasema Boko alinda rekodi ya Simba. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 32 katika gazeti hili la Nipashe Jumapili. Kisa TRA kumshushia rungu Askofu Kakobe. Hili ni gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa katika upande wa mbele. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi Jumapili ya leo likiwa limepambwa na habari picha kabisa kubwa kabisa ya Askofu Zakari Kakobe. Gazeti linasema sababu Kakobe kuchunguzwa na TRA ni zipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi huko ndani. Na habari nyingine katika gazeti nasema pacha walioungana walazwa hospitalini kwa tatizo la moyo. Na habari nyingine nasema kutoweka mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo kulivyoacha makovu mwaka 2017. Na habari nyingine nasema polisi wajeruhi wawili kwa risasi wakidaiwa kukaidi amri. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa mbele nasema urejeshaji fomu za maadili wagubikwa na mkanganyiko. Ni mkanganyiko wa namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi Jumapili usome kwa undani. Waziri Mkuu asoma mabango na kutoa agizo kwa ofisa madini. Ni wapi na lini? Basi nunua gazeti lako hili uweze kusoma kwa undani. Katika upande wa michezo, habari iliyopo kipaumbele nasema Simba yakaa kileleni, Boko akitupia mbili Mtwara. Habari nyingine nasema Mahakama Kuu ya Tanzania, Mahakama Kuu yakataa ombi la mjane aliyemlilia JPM. Na habari nyingine katika ukurasa wa 3 nasema upinzani Afrika wapitia kipindi kigumu. Kwa nini na namna gani na sababu gani nasema kwamba ni kipindi kigumu? Nunua basi gazeti lako hili la Mwananchi Jumapili usome habari hiyo kwa undani. Gazeti Mtanzania Jumapili ya leo ya mwisho wa mwaka linapambwa na habari kubwa kabisa inasema serikali yachunguza utajiri wa Kakobe. Mtanzania Jumapili ashuhudia maofisa wa TRA wakitinga kanisani kwake. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mstari mwekundu kupigwa leo uhakiki mali za vigogo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele nasema Yanga versus Mbao, Yanga versus Mbao, mechi ya visasi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 katika gazeti la Mtanzania ya Fikra Kinifu Jumapili. Yanga versus Mbao, mechi ya visasi. Ni Yanga ikikutana na Mbao FC katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema mkemia mkuu asema baba wengi waliopima DNA mwaka 2017 watoto si wao. Do, ina maana wanaume tunaibiwa sana. Tunaibiwa sana. Mkemia mkuu anasema baba wengi waliopima DNA mwaka 2017 watoto si wao. Kubambikizwa kumekuwa kwingi sana. Unaambiwa mtoto ni wako, kumbe kati ya watoto wengine ulionao katika familia sio wa kwako. Haya, tuachane na hiyo. Habari nyingine nasema taarifa za akaunti Airtel za tua BOT. Taarifa za akaunti Airtel za tua BOT. Sakata la Airtel na TTCL. Sasa taarifa zimetua BOT kwenda kufanyiwa ukaguzi. Gazeti Mzalendo Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Shein apiga bao la kisigino mwaka 2017. Nyongeza ya mishahara watumishi yaacha gumzo. Kasi yake ya ukusanyaji mapato yaipaisha Zanzibar. Ndio gumzo kubwa ambalo ameweza kuliacha mwaka 2017 Dr. Ali Mohamed Shein. Habari nyingine katika gazeti hili nasema kitambulisho cha taifa ni lazima, sio hiari, asema waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kakobe kitanzini TRA. Hii ni habari iliyotawala magazeti mengi kwa siku ya leo. Kakobe kitanzini TRA. Habari nyingine nasema afungwa kwa kubaka mtoto. Na ubakaji mtoto, watu wazima hawajawaona. Habari nyingine nasema hii ni habari ya kusikitisha kabisa, afungwa kwa kubaka mtoto. Habari ya kusikitisha kabisa. Habari nyingine katika gazeti nasema UVCCM wapewa siri ya mapinduzi. Mapinduzi ya Zanzibar au mapinduzi yapi? Tujajua. Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi hiyo siri ya mapinduzi ni mapinduzi yapi. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku asubuhi. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili upate habari hizo.